Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Agosti 12 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mbaroni tuhuma za kuchinja msichana mwenye ulemavu. Mtu mmoja mbaroni kwa tuhuma za kuchinja msichana mwenye ulemavu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na NHIF yaridhia hospitali ya Aga Khan kusitisha huduma kwa wanachama. NHIF yaridhia hospitali ya Aga Khan kusitisha huduma kwa wasichana. Lakini Rais Samia kukabidhiwa skuli ya kisasa na benki ya NMB. Rais Samia kukabidhiwa skuli ya kisasa na benki ya NMB. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa ni Chadema polisi wapimana ubavu. Chadema na polisi wapimana ubavu. Msajili aingilia kati. Lissu ajitosa na swali kwa jeshi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mchawi mpya aibuka baa la ajira barabarani. Mchawi mpya aibuka baa la ajira barabarani. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Huku wabuni mchele joto unaondoa tatizo la kitambi, shinikizo la damu. Wabuni mchele joto unaondoa tatizo la kitambi, shinikizo la damu. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Nipashe, sasa tuangazie ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele linaandika serikali kuongeza vituo vya umeme wa gridi ya taifa. Serikali kuongeza vituo vya umeme ya gridi ya taifa. Lakini vitambulisho NIDA kero ziara ya CCM Kagera. Vitambulisho NIDA kero ya ziara ya CCM Kagera. Na habari kubwa ni msuguano waibuka polisi na Chadema. Hiyo ni habari kwa kurasa mbele kwenye gazeti lako la Mwananchi, ni msuguano waibuka polisi na Chadema. Bavicha walia hujuma kuzuiliwa mkutano kuadhimisha siku ya vijana duniani jijini Mbeya. Jeshi la polisi ladai kuwapo kwa kiashiria cha uvunjifu wa amani. Lakini askofu apewa siku 15 kukabidhi miradi. Askofu apewa siku 15 kukabidhi miradi. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na shekhe wataja dawa ya maadili ndani ya familia. Mashehe wataja dawa ya maadili ndani ya familia. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Sauti ya Mara na lenye kurasa za mbele inaandika Nyambari ziarani falme za Kiarabu. Nyambari ziarani falme za Kiarabu kuzuru Dubai, Abu Dhabi, Sharjah kutangaza bidhaa za Tanzania. Lakini mgodi wa North Mara wawasaidia wanafunzi wenye changamoto ya kuona. Na Rais Samia abariki wakulima kufaidi uchumi jumuishi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Rais Samia abariki wakulima kufaidi uchumi jumuishi. Lakini vitongoji 68 Musoma vijijini kupatiwa umeme nafuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Gazeti lako la Sauti ya Mara linakuletea habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Sauti ya Mara, tuangazie gazeti lako la Majira na yenyewe kurasa za mbele inaanza na habari ukurasa wa pili. Kongamano la kimataifa la halali kufanyika Dar es Salaam Jumatano. Na Profesa Kitila apongeza jukwaa la wanawake kwa ubunifu. Huyo ni Kitila Mkumbo, apongeza jukwaa la wanawake kwa ubunifu. Lakini NMB kumkabidhi Samia shule kuwaonoa wajasiriamali 700 Kizimkazi Festival. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini Ndejembi aitaka NHC kujenga nyumba bora kwa gharama nafuu. Polisi Mbeya na vijana Bavicha ngoma nzito. Polisi Mbeya na vijana Bavicha ngoma nzito. Polisi wazuia maandamano. Polisi wazuia maadhimisho kutokana na viashiria vya uvunjifu wa amani. Wakaidi misafara ya magari yazidi kumiminika Mbeya. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kamati ya bunge yampongeza rais kutekeleza miradi ya mageuzi. Kamati ya bunge yampongeza rais kutekeleza miradi ya mageuzi. Wanaharakati chipukizi nguli wanolewa kushiriki uchaguzi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Tanzania Leo kurasa za mbele inaandika Dr. Mwinyi ahidi vijana elimu yenye soko. Lakini Samia awasha moto uchumi wa viwanda. Huyo ndiye Rais Samia awasha moto uchumi wa viwanda. Sasa vyashika namba 1 ufuatiliaji wa uwekezaji. Nchi sekta ya pili kwa utoaji wa ajira tarajali.
Lakini bwawa la Nyerere SGR vya kueleza mafanikio. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kuna habari kubwa inayosema majina waliofanya ukatili wa kingono hadharani. Majina waliofanya ukatili wa kingono hadharani. Ni wale vijana wanne watiwa mbaroni, kwa binti apatiwa tiba ya kisaikolojia. Wale vijana wanne waliofanya ukatili wa kingono kwa binti mdogo, majina yao sasa hadharani. Lakini Samia ahudhuria uapisho wa Kagame. Samia ahudhuria uapisho wa urais wa Kagame. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Mkonge waanzisha special Mkonge BBT. Mkonge waanzisha special Mkonge BBT. Hii pia ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za mbele. Na kuachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Demokrasia. Ndani ya gazeti la Demokrasia kurasa za mbele inaandika polisi na Bavicha kimeumana. Polisi na Bavicha kimeumana. Lakini Zitto amvaa Samia, wananchi kutolipwa fidia. Huyo ni kiongozi wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Amvaa Samia, wananchi kutolipwa fidia. Lakini NHC kupambana na michezo michafu ya vishoka. Lakini huku NMB kumkabidhi Samia shule. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti mbalimbali kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani kurasa za nyuma. Tunaanza na gazeti lako la Nipashe. Kwenye gazeti la Nipashe linaanza na habari inasema Simba wawatuliza mashabiki. Simba wawatuliza mashabiki, watamba huu ndio mwanzo. Karabaka naye afurahia rekodi yake huku. Lakini Gamondi ataka rekodi mpya ligi kuu msimu huu. Gamondi ataka rekodi mpya ligi kuu msimu huu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Na tukiachana na gazeti la Nipashe kwenye michezo, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo linaandika hatima ya Awesu Kagoma kujulikana leo. Hatima ya Awesu na Kagoma kujulikana leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini striker mpya awatega Kuplandi na Ayub. Striker mpya awatega Kuplandi na Ayub. Simba tatu ngao ya jamii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Ni Simba chukua nafasi ya tatu kwenye ngao ya jamii baada ya kuitandika Coastal Union goli 1-0, na huku Azam akichezea kichapo takatifu kutoka kwa Young Africans. Lakini Samia atunukiwa tuzo kukuza michezo na sanaa. Samia atunukiwa tuzo kukuza michezo na sanaa. Tanzania arudi kichwa chini Olimpiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira kuna habari kubwa inaandika Yanga bingwa, Hersi na Feitoto wamaliza utata, ni baada ya kusalimiana kwa kukumbatiana. Lakini habari kubwa inasema ni Yanga bingwa, Simba nafasi ya tatu ngao ya jamii 2024. Hapo kuna habari picha ikionyesha kikosi cha Yanga na benchi la ufundi wakipiga picha ya pamoja huku wakiwa wameshikilia ngao yao ya jamii. Na habari inasema Yanga bingwa. Hilo ni gazeti lako la Majira. Lakini gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti kurasa za mbele linaandika kuna mwingine. Hao ni Yanga wanauliza, akiwa wanaonekana mchezaji Aziz Ki na Isaka Boka. Wanasema kuna mwingine. Yanga yabeba tena ngao ya inyoosha Azam. Yanga yabeba tena ngao ya inyoosha Azam baada ya kuipiga kichapo kizito. Lakini Dube kama kawa Simba ikijipoza kwa wagosi. Huyo ni Dube aanza kupiga goli la kwanza, asema ni kama kawa, lakini Simba nao wajipoza kwa wagosi wa Kaya Coastal Union kwa siku ya jana kwa kuitandika goli 1-0. Lakini huku Yanga ikiwa imetandika Azam goli nzito, goli 4-1, na goli la kwanza la Azam likiwa limepigwa na Faisal Feitoto, huku Prince Dube amnyamazisha Faisali kwa kurudisha goli hilo. Kilichofuatia ni kichapo cha goli 4-1 ndani ya ngao ya jamii, na Yanga wajibebea ngao ya jamii kwa siku ya jana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.